Yes. Welcome Senkolink. Leo tunakuja tunaangalia taasisi mpya za kidato cha tano 2025, vigezo vyake. Ili uweze kupata taasisi fulani inabidi uwe na vigezo gani? Tunaanza na A. A ni taasisi za sayansi, sayansi ya jamii. Maanake sayansi ya jamii hizi taasisi zinahusisha historia ambayo tunasema ni social science. Kwa kuna HGK, HGL, HGF, HKL, HGAL, HGE, HGFA ambayo ni fasihi ya Kiswahili na HGLI ambayo ni literature in English. Kwa HG, yani kwa history, geography na Kichina, history, geography na Arabic, history Kiswahili na English language, history, geography na French, history, geography na English na history, geography na Kiswahili. Vigezo vyake mwanafunzi lazima awe amefaulu masomo yote matatu. Yaani ili usome HKL au HGL au HGL au HGK lazima umefaulu masomo yote matatu. Lakini HGE, HG, HGFA, HGLA, I mpaka AI. Hapa lazima mwanafunzi awe amefaulu history, geography au yani awe amefaulu history, geography na English au na literature vyovyote vile. Na hii HGE lazima tu mwanafunzi awe amefaulu masomo mawili ambayo ni history na geography. Lakini HGFA ambayo tunasema ni history, geography na fasihi ya Kiswahili, hapa mwanafunzi ili asome combination inabidi awe amefaulu history, geography na Kiswahili au fasihi ya Kiswahili. Kwa hiyo ambaye anaweza labda akawa amefaulu Kiswahili, anaweza wasimpangie HGK wakampangia HGFA. Tunakuja ukurasa nani, section B au B. B tunasema ni taasisi za lugha. Kwa taasisi za lugha tunayo yale masomo ambayo tunasema kuna history, English language, Arabic, Kiswahili, Chinese, French. Ambapo hapa katika taasisi hizi zote inabidi mwanafunzi awe amefaulu masomo yote matatu katika taasisi husika. Yaani mfano kama nataka asome KLF ambayo ni Kiswahili, English language na French, inabidi awe amefaulu masomo yote. Kuna Kiswahili, English language na Arabic ambayo tunasema ni KLAR. Alafu kuna Kiswahili, English language na Chinese ambayo tunasema ni KLC. Haya, masomo ndo hayo hapo. Kombi ndo hizo hapo, ile atakuwa amefaulu masomo yote matatu. Hii ina favor wale ambao kwa mfano form 1 wa sasa hivi ambao wamechukua tunasema wamechukua sayansi, kwa sababu mwongozo unasema kama mwanafunzi akichagua kama sayansi au biashara au nini, natakiwa kuacha mpaka anamaliza nao form 4. Kwa hiyo sasa labda akifeli pale form 4, kwa hiyo ataweza akasoma combination zifuatazo hizo. Kama labda atakuwa amechagua history amesoma. Unakuta shule nyingi wana favor au wanafanya kwamba history inabidi tuliwe somo la lazima in case kwamba mwanafunzi kasoma mpaka form 4 lakini haja balance katika zile michepuo yake, au labda alikuwa business haja balance kombi, labda alikuwa science ya balance kombi, hii itakuwa zinafanyaje, zina favor. Nyingine tunaenda katika upande wa business study sasa. Business study, masomo ya biashara hayo. Masomo ya biashara tunayo economics, business study na accountants, ambayo tunasema ni EBUAC, ambao mtoto hapa inabidi awe amefaulu masomo mawili kati ya hayo matatu. Awe amefaulu commerce au business study na somo la bookkeeping, ambao bookkeeping ndo accountancy hiyo. Kwa sababu economics halipo kama somo kwa wanafunzi ambao wapo form 2 na nini, lakini kuna hii ambayo imeanzishwa sasa hivi inaitwa home economics au business study, sawa. Kombe nyingine ni EGM ambayo ni economics, geography na mathematics. Hapa wamefaulu masomo mawili, geography na maths. Nyingine ni economics, commerce na accountants. Hii hapa amefaulu commerce na bookkeeping peke yake. Kuna nyingine economics, computer science na mathematics, business study, accountants na computer science, Business study, accountants, mathematics na hiyo hapo. Hapa anabidi awe amefaulu masomo kama unavyoona. Hiyo imeweka stroke ni kwamba anaweza kafaulu moja wapo kati ya hayo mawili, alafu naunganisha na hayo mawili mengine yanayofuata hapo. Hiyo hapo. Kombi upande D, taasisi nyingine ni za sayansi. Sayansi tunajua ni kuna PCM, PCB, PGM, CBG, PMC, CBA na CBN. Hapa mwanafunzi inabidi awe amefaulu masomo yote. Lakini PMC, kwa sababu PMC tunasema ile CS pale ni computer science. Kwa combination hiyo mwanafunzi inabidi awe amefaulu masomo mawili ambayo ni physics na mathematics. Sorry. Tukija kwenye PCB, PCM, PGM na CBG, hapo mwanafunzi inabidi awe amefaulu masomo yote ya taasisi husika. Sasa tunakuja kwenye taasisi nyingine za michezo. Taasisi za michezo tuna biology, food and human nutrition na sport, ambayo sasa hivi form 1 ile PE huku kuanzia form 2 mpaka form 4 anasoma inaitwa PE. Tunasema ni physical education, lakini sasa hivi kwa form 1 inaitwa sport. Kwa hapa ili apangiwe BNS lazima amefaulu masomo mawili. Yaani amefaulu somo la sport ambayo ni PE kwa form 2 na kuendelea, au na somo moja kati ya mawili ambayo tunasema ni biology au human nutrition. Nyingine tunasema ni Kiswahili music na sport. Hapa amefaulu sport. Yaani mzizi wa hapa ni wa hii combination ni somo la sport ambayo tunasema fasihi Kiswahili music na sport, literature in English music na sport, French music na sport na Arabic music na sport. Hapa nakuwa inabidi awe amefaulu somo la sport na somo mojawapo. Kwa mfano kama inabidi asome French music na sport ni awe amefaulu somo la sport na French au music mojawapo hapo. Lakini kwa kombi nyingine ni hivyo hivyo kwamba sport inabidi afaulu, alafu wataangalia literature na music mojawapo. Baada hapo tunakuja kwenye taasisi sasa za sanaa. Taasisi za sanaa, alafu tuna taasisi za elimu ya dini. Taasisi za sanaa hapa muhimu kabisa ni kwa sababu kuna sanaa, kuna Kiswahili, kuna English language, thrift art na mengine mengine, kuna music. Kwa hapa kuna garment instructions, textile zile na fine arts, masuala ya kuchora, kuna street arts na fine arts. Kwa hapa wameonyesha kwamba ili afaulu inabidi hawe amefaulu masomo mawili kati ya hizo yanayotengeneza kombi kama mnavyoona. Ya mwisho ni tunaangalia kwanza, kabla ya yote, kama mara kwanza unafuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare au comment. Ukisubscribe unatupa nguvu ya kuendelea kutoa video nyingine. Tukija katika upande wa dini, taasisi za dini ambapo tunasema hapa kuna Islamic Knowledge, History and Geography ambayo nasema ni IHG, ambaye kwa hawa form 4 sasa hivi shule nyingine wanasoma ile inaitwa elimu ya dini ya Kiislamu ambayo tunaita EDK kwa kifupi. Kwa anaweza kapangiwa hiyo kombi. Nyingine Divinity, History na Geography, Islamic Knowledge, History and Arabic, Divinity, History na English, Islamic Knowledge, History na English Language, Divinity, History na Kiswahili, nyingine Islamic Knowledge, History na Kiswahili ambao tunasema inaitwa IHK. Divinity, Kiswahili na English inaitwa DKL, ambapo mwanafunzi ili aweze kupangiwa haya masomo inabidi au hizi taasisi inabidi awe amefaulu masomo yote, kwa sababu sasa hivi masomo kwa form 1 masomo yapo 27 kwa elimu ya jumla, kama sijakosea, masomo 27 na elimu ya amali inakuwa 27. Lakini kutengeneza hizi taasisi shuleni kwako inategemea na idadi ya masomo. Unaweza ukawa na taasisi tu ya sayansi ya jamii kwa sababu history ipo. Unaweza ukawa na taasisi ya lugha kama shule kwako kuna Kifaransa, kuna French ambayo ni Kifaransa, kuna Arabic au Chinese. Unaweza kutengeneza hiyo. Lakini za business study, business kwa sababu kuna commerce na bookkeeping. Bookkeeping ndio hiyo accountants kwa level ya nini? Ya advance.
Alafu unaweza kutengeneza taasisi ya sayansi, lazima itakuwepo. Na kama una sport unaweza kutengeneza taasisi ya sport. Kwa hiyo tunaangalia hapa taasisi yenyewe zipo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ambazo zenyewe ndani yake zinakuwa na combination. Combination kama unavyoona hizo zipo, waliziongeza combination mpaka kuwa 65. Kwa video inayofuata tutaelekeza combination gani ukisoma unaweza ukawa nani. Yaani ukisoma combination, mfano labda ukisoma HGK una uwezo wa kusoma kozi gani ukiwa chuo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare. Tukutane kwenye video ijayo. Ciao.